Wow. Naona umegoma kabisa kunipa joto eh? Sasa sio mbaya kupeleka aliko kwa mumeo ili mkapate joto. Safi.
Hivi ni kipi kimekufanya urudi tena hapa kijijini? Na wakati ulisema hautaki shobo na sisi tena.
Pindi niko njiani, nafsi yangu ilinisuta sana kuendelea na safari, hali ya kuwa kuna binadamu wenzangu wanahitaji msaada. Vile vile nilitokewa na mwenye wenu, akanichimba mkwala sana kuhusu swala la kuwasaidia nyie, na akadiriki kunishambulia. Hapo ndipo nikabaini ubaya unaendelea katika kijiji chenu. Kanilazimu nirudi tena. Na walimu wangu walivyokanituma ilikuwa hivyo hivyo. Nilipofika hapa kwenu nikakuta mdogo wako analia. Nikamuuliza kulikoni, ndipo akaniambia kuwa wewe umekamatwa.
Hivi wewe ni mganga au nabii? Maana wao ndo ambao wana uwezo kufufua binadamu ambao wamekufa.
Swali lako halina jibu kwa sasa. Na nikutoe hofu tu kuhusu swala la kufufua. Mimi nina uwezo wa kufufua mtu ambaye amekufa kichawi, lakini siwezi kufufua mtu ambaye amekufa kwa uwezo wa Mungu. Tuache hayo. Naomba unisindikize njia ya Mahinyo.
Ah. Kumbe wewe ni mganga. Maana watu ambao wanaendaga kule Mahinyo ni waganga tu.
Hiyo umesema wewe. Naomba unisindikize maana muda umekwenda sana.
Haina shida. Twende kusindikize.
Haya, twende.
Mimi naona niishie hapa. Nimekusindikiza kwa kutosha na kutakia safari njema huko uendako.
Nami niseme nashukuru sana. Unaonekana na binti ambaye una fadhila sana. Niseme nashukuru, huko mbele nitapata mwongozo tu. Na endapo Mungu atajalia narudi salama huko niendako, sitosita kupitia kuwasalimia. Sijui nikawabebea zawadi gani.
Katuchukulie zawadi yoyote ile, na sisi tunashukuru kwa msaada wako.
Au si?
Zawadi ni zawadi.
Basi sawa.
Wow. Kijana, naona unajaribu kuondoka na nyonga nkaliani wangu eh? Utamu wangu.
Usichokijua kwenye hii maya huwezi kwenda kokote kule pasina ruhusa yangu.
Hivi wewe mbona mtu mzima ovyo? Alafu hapo hapo wanakijiji wako wanakuita wewe mwenye. Ninavyojua mimi, mwenye ni cheo kikubwa sana katika jamii. Vile vile mwenye ni mtu ambaye anaheshimiwa katika kijiji. Lakini wewe umwenye wako unautumia vibaya. Baada ya wanakijiji wako wakapata manufaa kupitia wewe, lakini wewe unatumia madaraka vibaya kwenda kununua uchawi na kuadhibu hao ambao wanakupa heshima. Wewe una akili timamu kweli?
Unanifundisha kazi? Sasa basi, leo wacha nikupige na 5G. Hii hadi chama kipindi kwa upande wa pili anaijua hii. Kula chuma hiyo. Vipi, umependa? Kula chuma hiyo.
How are you? Fine, yeah? Okay. Bye.
Oh, nice. Vipi tena hiyo? Umeipenda eh? Kula chuma hiyo.
Hiyo nimeipata hiyo. Unaona zijua 5G eh? Okay. Let me go nitakuenda.
Kwa majina naitwa Shedrack Musa Asani Msungu Mwanja. Kwenye hii tamthilia ya Mgeni Mchawi mimi nimecheza kama mwenye. Sini ambayo imenipa tabu ni ile sini ya mwisho kabisa ambayo tumecheza pale mtoni. Kiukweli ile sini ilikuwa na changamoto nyingi sana kwa sababu kwenye yale maji kulikuwepo na mavi ya ng'ombe. Kwa sababu yani tumefika tu lile eneo tumekuta kama dakika 5 zilizopita palikuwa na ng'ombe pale, Wamang'ati walikuwa wameweka ng'ombe wao pale. Kwa hiyo palikuwepo na yani palikuwepo tu na mavi ya ng'ombe. Kwa hiyo kiufupi kwamba ile sini ilikuwa na changamoto kubwa sana. Sini ambayo imenipa burudani wakati na shuti ni ile sini ya majigambo. Sini ambayo Manyota alikuja kuja kumdai mke wake. Ile sini ilinipa majigambo sana kwa sababu kuna sini ambayo yeye alikuja akanitambia, basi na mimi kwenye ile sini nikawa nimemtambia. Director Ikram Raza ni director mmoja ambaye kwanza ni mtu mmoja mstaarabu sana, cha kwanza, alafu pili ni mbunifu tunapokuwa kwenye kazi, ni mbunifu sana. Tunaishi nao vizuri. Kiufupi tu tuseme hana baya.
Kwa majina naitwa Shamsi Rajabu Amtapa. Kwenye ile tamthilia ya Mgeni Mchawi nimecheza kama mume wa Zanifa. Sini ambayo imenipa changamoto kidogo ni ile sini ya ambayo nimecheza kama nimekufa. Unajua kufa sio kitu kidogo. Ile pia nimepitia changamoto pia pale, na wakati mke wangu analia na pia naye nimepitia changamoto pia. Yani ni sini ambayo kidogo mimi imenivutia kwa upande wangu. Ni ile sini ambayo nimetoka nyumbani naenda kumtambia mwenye baada ya kufufuliwa. Ile sini mimi nimeipenda na nilifurahia sana. Na kuhusu director wetu Ikram, yuko vizuri. Kwanza mtaratibu, mpole, na kwenye kazi anakuelekeza vizuri. Hapendi kulipua lipua kama madirekta wengine.
Kwa majina naitwa Loveness Hila. Kwenye series ya Mgeni Mchawi Nimecheza kama mke wa Manyota. Sini ambayo iliyonipa ugumu ni ile ambao nilikuwa namlilia mume wangu wakati amekufa. Unajua kulia bila sababu ni changamoto sana. Hivyo basi ilinipa changamoto kubwa sana. Sini ambayo niliyoipenda ni ile ambayo alikuja mwenye kutaka kunichukua, mume wangu akanitetea na kuniliwaza kwa maneno mazuri sana, tukaingia ndani. Director wangu Ikram Raza kiukweli ni mtaratibu, pili anatufundisha vizuri na anatunyenyekea na hana baya.
Kwa majina naitwa Flower Yakobo. Kwenye series ya Mgeni Mchawi nimecheza kama dada wa Kipela. Kwa kweli sini ambayo ilinipa changamoto pale nilipoambiwa kusema nilie pale mdogo wangu kipindi amekufa. Kwa kweli ilinipa changamoto. Sini ambayo nimeipenda nilipopeleka ujumbe kwa Zanifa. Nilipenda sana. Director wetu kwa kweli ni mtu mzuri na mcheshi, anatufunza vizuri. Kwa kweli hana baya.
Kwa majina naitwa Ikram Nurudini Mpando. Katika tamthilia ya Mgeni Mchawi nimecheza kama ndugu yake na Sada. Katika kipengele kilichonipa changamoto cha kuwa mimi nimefariki wakati dada yangu ananililia kwa machozi sana. Kipengele kilichonifurahisha zaidi ni pale nilipokutana na kijana mgeni anaenda kumuokoa dada yangu pamoja na mke wa Manyota. Kwa hiyo kipengele kile kilinifurahisha sana. Kuhusiana na director wetu Ikram Raza Gang, yupo vizuri, hana baya na anatuelekeza vizuri mpaka sisi tunaelewa.
Kwa majina naitwa Ikram Mashaka Jalafi. Kwenye movie ya Mgeni Mchawi nimecheza kama mlinzi wa mwenye, na kipande ambacho kimenipa huzuni ni kipande cha mgeni alivyonipa kombola zito sana, nikashindwa hata kujielewa. Na kipande ambacho kimenipa furaha ni kile kipande ambacho nilichoenda kufuata mke wa Manyota. Kuhusu director Ikram, nahisi yuko vizuri na anaendeleza kufanya vitu vyake vizuri, na kama hauwezi ukamuelewa ujue una D mbili kabisa.
Hivi umenipa nini mwenzako, nahisi kuchanganyikiwa, sijiwezi tabani, mapenzi ya jazo minajazaniwa. Oya, is me director Ikram Raza from Masasi Airport. Nipende kutoa shukurani kwa mashabiki zetu wote wa Razza Picture Gang kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo wa series yetu pendwa ya Mgeni Mchawi mpaka imefikia tamati ya season 1. Kikubwa nachowaomba mimi muendelee kutusupport jamani, sisi bado ni wachanga kabisa. Kama mnavyoona sisi hii series yote tumechezea Ruangwa. Yaani tumetoka kwetu Masasi kule tumekuja Ruangwa Lindi huku kufuata location. Hivyo tunachoomba muendelee kutusupport jamani. Tunaomba support zenu. Kama hujasubscribe kwenye YouTube yetu, nenda pale YouTube andika Razza Picture TZ, nenda ka subscribe, like, share na kucomment, itakuwa umetusaidia sana. Siwezi kuzungumza mengi kuhusu series yetu pendwa ya Mgeni Mchawi. Kwanza tukizungumzia kuhusu swala la sini ambayo nimeipenda, zote nimependa kwa sababu mimi mwenyewe ndo mwandishi, mimi ndo muongozaji, mimi ndo kameramani, pia mimi ndo editor. Kwa kiufupi hiyo movie yote nimependa. Na kama kuna makosa, mimi napenda sana kukosolewa. Yaani ukikosolewa labda, yaani mtu akikukosoa unajua anakupenda. Kwa hiyo kama kuna makosa, msisite kutukosoa, mtukosoe jamani ili tuweze kujirekebisha. Changamoto hazikosi, changamoto ni nyingi sana. Hususan kama mnavyoniona mimi huu mdomo. Mdomo bwana nimeng'atwa na manyigu polini, tulikuwa polini tunashoot nikang'atwa na manyigu. Kwa hiyo changamoto hazikosi. Na kuhusu changamoto za kambini, kiukweli kwa movie hii hatujapata changamoto kabisa, hususan kwamba kwa watu ambao wametupokea. Hapa namzungumzia kijana wangu Shedrack Musa Shedi Zero na mwamba mmoja anaitwa Manyota Shamsi. Aisee, hawa watu acha kabisa, sijui nisemaje. Mimi naomba Mwenyezi Mungu anipe mafanikio hawa watu nitoboe nao, kwa sababu sio kawaida. Kiufupi kwamba watu wote ambao wameshiriki humu nashukuru sana na nashukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa naomba support. Support sana. Sina la zaidi jamani. Bye.